Naomba kuwakaribisheni watu wa Mungu katika ibada ya siku ya leo, kanisa letu hili la Milimani sehemu ya Kitengela, tunapomwabudu Mungu katika roho na kweli. Kipindi hiki ambacho tumeingia ni kipindi cha kuchambua Biblia, yaani leseni, ambayo ni shule ya kutusaidia kuelewa Mungu angependa tuweze kufanya mapenzi yake kwa njia gani. Na tunapoanza uchambuzi huo, siko peke yangu, niko pamoja na walimu, lakini ningependa niweze kumkaribisha Mwalimu Moses aweze kutufungulia kwa ombi. Karibu mwalimu.
Tuamini na tuombe. Shie mbinguni mtakatifu, asante kwa kutuongoza katika juma nzima, na tena umetuhifadhi katika chini ya mbawa zako na tumetutengea muda huu ili tuweze kulisoma neno lako. Baba uliye mwema, tunaomba kwamba tutakapoingia kufundisha ama kufungua maandiko, Roho wako aje atufundishe pamoja na msikilizaji, na jina lako liweze kutukuka kupitia kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amina. Asante sana mwalimu kwa ombi hilo. Na sasa ninaomba uketi umakinike, ukafungue Biblia yako ili tuweze kufundishana kwa pamoja. Ningependa walimu walioko pia waweze kusalimu na waweze kuwafahamu. Mwalimu Moses, kwa mara nyingine hebu msalimu mtu wa Nyasaye.
Wana wa Milimani na wote ambao wanaofuatilia, naomba kuwasalimu hamjambo.
Hatujambo. Pamoja nami pia yupo mwalimu Jeremy.
Ningependa kuwasalimu wana binti wa mfalme katika kanisa letu la Milimani. Hamjambo mahali popote mlipo.
Hatujambo. Pamoja nasi pia tuko na mwalimu James.
Wana wa Nyasaye hamjambo.
Hatujambo.
Mungu aweze kuwabariki sana. Karibuni tunapofundishana pamoja.
Asante. Hasa leo tunajifundisha fundisho zuri tu ambalo linasema kwamba ni chimbuko na asili ya Biblia. Juma lililopita tulizungumzia kuhusu upekee wa Biblia na tukagundua kwamba Zaburi 119 ukiendelea na ile aya 115 na kuendelea inasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Tukagundua kwamba bila neno la Mungu tutazama katika giza. Neno hili linasaidia boma zetu, linatuelekeza katika masuala mbalimbali. Tukaona huo upekee wa Biblia ulivyonakiliwa na ukadhihirisha Kristo ambaye ni mwana wa Mungu. Leo hebu tuangalie Biblia hii ilitoka wapi, asili yake iko wapi? Na kutusaidia tu tutaingia kitabu kile cha Wathesalonike wa pili wa kwanza 2 mstari wake ni wa 13. Mwalimu, ukipata soma kwa haraka.
It says, "For this reason we also thank God without ceasing.
Yes.
Because when you received the word of God, which you heard from us, you welcomed it not as the word of men, but as it is in truth, the word of God, which also effectively works in you who believe."
Wow, thank you so much. Now, for what reason?
For this reason.
For this reason.
Which reason is that? That is what I just want us to put it out clearly. Which reason is Paul thanking God for? Mwalimu? Yes?
Asante. Kutokana na ile neno ambalo nimesoma, Wathesalonike wa kwanza 2 mstari wake ni wa 13.
Tatu.
Tunatafuta reason as to why we need to thank God without ceasing. Kwa sababu mambo yote yametoka kwa Mungu na kwamba ni ukweli. Ndio maanake Petero anasema hapa, Paulo anasema hapa kwamba tuweze kumshukuru Mungu kwa sababu tumemjua yeye.
Haile. Asante Mwalimu Jeremy.
Na nami ningependa kuongezea kuwa sababu ya kuweza kushukuru Mungu, Paulo anashukuru kwa sababu waliposimama kuongea lile neno, wale waliolisikiliza waliweza kulikubali.
Naam.
Ilikuwa ni furaha kwa sababu mhubiri huenda akasimama akafundisha na yakaenda, lakini sasa wale walipokea lile neno wakalikubali kuwa limetoka kwa Muumba wao.
Asante. Yaani la msingi ni kwamba wale waliosikia lile neno walilikubali, si kama Neno la wanadamu, lakini kama neno la nani? Neno la Mungu ambalo ndilo kweli. Hivyo ndivyo lilivyo. Kwa hivyo, kumbe furaha yetu na kushukuru ni kwamba wanaolisikia wakalipokea kama neno linalotoka kwa Mungu. Na ningependa tu niweze kuuliza swali katika hali ya kutangulia tu. Biblia hii watu wengi tumeisoma na labda tumefasiri kwa njia mbalimbali. Leo watu wengi wanaangalia matukio yanayoendelea duniani na kila mtu anafikiria, anasoma sehemu fulani, anasema hivyo ndivyo ilivyo. Je, ni kweli kwamba tunaweza kufasiri Biblia kama tunavyotaka, mwalimu?
Asante sana. Uhalisia wa maandiko yenyewe yanatokana na maandiko yenyewe.
Mm, mm, mhm,
Unapokuwa ukisoma kijisehemu kidogo tu cha Biblia, kwa minajili ya wewe uweze kupata jibu lile ambalo unalolihitaji, ni kweli huenda ikawa ukalipata.
mhm, mm, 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 mm,
Lakini je, kusudio la Mungu la kuliandika ama kuyaandika hayo maneno pale, alikuwa anayatazamia yaweze kutupatia tafsiri ambazo ni tofauti tofauti tofauti?
mm, mm, mhm,
La hasha. Mungu alinuia na alikusudia sisi zote tunapozama ndani ya maandiko tuwe na jawabu moja tu, ili tuweze kufanana jinsi yeye alivyo.
mm, mhm, mm,
Basi unapoangalia chanzo cha maandiko yenyewe kuanzia pale mwanzo yalipokuwa yanatokana na Mungu yenyewe akipeana kwa watu wake, na alipeana kwa njia ambayo Mungu alivyotaka wana wake waweze kuelewa.
mm, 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 mhm. Amina.
Mwalimu, ningependa tu kuongezea chenye mwalimu Moses amesema.
Ongezea kwa haraka. Mhm.
Naangalia scenario yenye kuna baba na kuna kijana wake.
Mhm. Mm.
Baba amemtuma kijana na akampatia maagizo fulani fulani, na kijana akaenda.
Mm. Mhm. Mm.
Kijana anapokuwa pale lazima aweze kutafakari yale maneno kwamba imetoka kwa baba yake na azingatie yale maagizo.
Mhm.
Akianza kupotoka kwa kufikiria yeye mwenyewe na aanze kufanya tofauti, unajua kwamba sasa atakosana na baba.
Mm. Mhm.
Hivyo hivyo ndivyo ilivyo.
Mm.
Tuamini kwamba neno la Mungu limetoka kwa Mungu, kwamba hivyo kama imetoka kwa Mungu basi interpretation itakuwa kwa ile Mungu amesema.
Mhm. Amina. Na kwa hiyo ina maana wewe Mwalimu Jeremy, labda nimesoma fungu fulani hapa na nikanishinda, si ninaweza kutafuta kwinginepo?
Nafikiri neno la Mungu liko wazi kwa yule atakayelisoma, na yule Mungu yule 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 kupitia kwa Roho Mtakatifu ndiye atakufunulia.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Mwandishi anatuambia hivi, Biblia haiwezi ikatafsiriwa kama vile unaweza kufundisha somo la fisikia, somo la kemia, somo la biolojia.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Ama mbinu ya mwalimu anayefundisha biolojia hawezi kuitumia kufundisha fisikia, ni tofauti sana.
Mm. Mm.
Kwa hivyo Biblia au neno la Mungu ni tofauti na vitabu vyote.
Mhm. Amina.
Chimbuko ni Mungu kupitia kwa Roho Mtakatifu.
Mhm.
Akikufunulia hayo, basi umepata yaliyo kweli.
Amina. Na kwa hivyo jibu ya mashaka yetu yote inapatikana wapi? Kwenye Biblia. Kwa hiyo ukiwa na swali lolote, majibu yote yako wapi? Lakini mwalimu inasema yako hapa na tumetafuta hayapo. Ukisoma Isaia 28 mtazamaji, na aya yake ya 10 anasema hivi: kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Kwa hivyo kumbe Biblia ukisoma huku kidogo, iwapo hujaelewa jibu liko wapi? Kwingineko hapo hapo. Iache Biblia iweze kujieleza. Na nimejiuliza maswali kadha wa kadha. Mimi nimekuwa shuleni, nimesoma muda si mchache sana, na kule shuleni tumesoma vitabu vya tamthilia, na leo pia kuna vitabu ambavyo watoto wetu wanavisoma kule shuleni, si haba. Namuona Abi anakuja na begi zito tu, vitabu vimejaa, watoto wengi mtaani. Sasa Biblia hii yawezekana iwe moja ya vitabu kama hivyo, kweli ama si kweli?
Asante sana mwalimu. Swali nzuri, kwa sababu vipo vitabu vingi ambavyo vimeandikwa na vitazidi kuandikwa.
Mwalimu. Mm. Mm. Mm.
Biblia ilipozungumzia jinsi ambavyo tulisoma wiki iliyopita, Biblia yenyewe ni kitabu cha kipekee.
Mm. Mm.
Kitabu ambacho nasikia kimedumu karne na karne, hakijapata kubadilishwa neno hata moja.
Mm. Mm.
Wewe utazidi ukijiuliza hiki kitabu kina umuhimu gani ama kinakuwa cha kipekee namna gani?
Mm. Mm.
Ndiposa hata hapo akija na vitabu na mabegi yale niliyoyasoma sio yale baba yangu aliyoyasoma na babu yangu hakuyasoma haya.
Mm. Mm. Imebadilika. Eh.
Yamebadilika, silabasi imebadilika nyingine kwa hadi nyingine.
Mm.
Lakini la ajabu lile fungu ambalo babu yangu alisoma Yohana 3 mstari wa 16, lile lile baba yangu alilolisoma lile lile ameniachia mimi, na mimi nang'ang'ana sana na jamii yangu lile lile ile.
Mm. 16. Ndilo ile. Mm. Mm.
Na ajabu ya kwamba tunapokusanyika sisi zote bado tunalisoma hilo hilo, alipotezi ladha, liko tu bado lile lile, na bado linazidi kuwa upya.
Mm. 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 Mm.
Mwalimu, unaonaje basi sisi hiki kitabu ni cha maana sana kuliko yote?
Mm. Asante. Sasa kinacholeta tofauti ya kitabu hiki na vitabu vingine ambacho ni Divine Revelation inapatikana Warumi 1 mstari wa 2. Ukinisomea kwa haraka labda nafikiri tunaweza kwenda. Ukisoma Warumi 1:2, alafu pia yule aliyeko kule nyumbani anaweza kusoma pia kitabu hicho cha Timotheo wa pili 3 mstari wa 15. Hiyo ndiyo tofauti kubwa ambayo inafanya Biblia na vitabu vingine. Soma.
Warumi 1 mstari wa 2.
Inasemaje?
Hapo kale Mungu aliwaahidi watu hii habari njema kwa njia ya manabii wake katika maandiko matakatifu.
Kwa hivyo jambo la kwanza tunapata pale, haya ni maandiko ndio kama yale maandiko yaliyoko kule kwenye vitabu vya shule, lakini tofauti ni kwamba maandiko haya ni maandiko ya aina gani?
Matakatifu.
Maandiko matakatifu. Haya, endelea msomaji. Timotheo wa pili 3:15 ili yes.
And that from a child thou hast known the holy scriptures, which are able to make thee wise unto salvation through faith which is in Christ Jesus.
Kwa hivyo bado Paulo anaandikia Timotheo, anamwambia tangu utoto wako umeyafahamu maandiko ya aina gani?
Wakati
Matakatifu. Kwa hivyo kumbe, tunapoangalia kuhusu udhihirisho wa kiungu katika Biblia, haya maandiko ni matakatifu, ndio inayofanya inakuwa tofauti na gazeti na hekaya za Abunuwasi, kwa sababu ni matakatifu.
Kabisa.
Na swali ambalo najiuliza, je, iwapo maandiko ni matakatifu, walioandika je?
ningependa tusome kitabu cha Petero wa pili 1:21.
Soma mwalimu ukipata kwa haraka. Petero wa pili.
Inasema, for the prophecy never get its origin in the will of man, but men spoke from God as they were carried along by the Holy Spirit.
Kwa Kiingereza inasema, but holy men of God spake as they were moved by the Holy Spirit.
Holy Spirit.
Sasa wale ambao waliandika neno hili walikuwa watakatifu,
Asante. Walioandika neno walikuwa watakatifu na walioandika neno takatifu. Sasa chanzo, wakiongozwa na Roho Mtakatifu, aliyewaruhusu waandike mambo haya alikuwa ni nani?
wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Alikuwa Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu ambaye ni nani? Ni mtakatifu. Kwa hiyo kumbe kuna uungu uliojidhihirisha ndani ya Biblia ambayo ni maandiko matakatifu, na kwa sababu tumegundua ni maandiko matakatifu, yana sehemu katika maisha yetu, na sehemu yenyewe labda Mwalimu Jones ningependa tuweze kutueleza kwa kifupi. Ukisoma Timotheo wa pili 3 mstari wa 16, kuna sababu muhimu ambayo inafanya kitabu hiki kinakuwa tofauti sana na vitabu vingine.
Ningependa nisome.
Soma.
Inasema all scripture is given by inspiration of God. Inasema all scripture and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be perfect, thoroughly furnished unto good works. Inasema kwamba Neno nzima la Biblia limetoka, yani limekuwa inspired ama limekuwa likiongozwa na Roho Mtakatifu.
Mm. Mhm. Limevuviwa. Mhm. Mhm.
Kwamba unajua mwalimu, saa zingine huwa tunapata kuna yule mtu mwenye anasema this is my favorite verse, ama hili andiko ambalo huwa nalipenda.
Mm. Mm.
Kumaanisha kuna zingine hazipendi.
Mm.
Sasa kwa hiyo unajua kwamba neno nzima kutoka mwanzo mpaka Ufunuo, neno nzima la Biblia limetoka kwa Mungu, na ni kwamba liko inspired, yani limeongozwa na Roho Mtakatifu.
Eh. Mm. Hadi mm. Amina. Roho Mtakatifu.
Na ulisema jambo moja mzuri kwamba si kama gazeti.
Mm.
Unajua gazeti la jana iliisha jana, ile taarifa leo
Eh.
Ikawa historia.
basi hili ndio inadhihirisha kwamba kitabu hiki ambacho ni Biblia limekuwa likiongozwa na Roho Mtakatifu, na vile iliandikwa kwa watu tofauti, karibu watu 40 ambao waliandika.
Mm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Unapoangalia ni kwamba hakuna mwenye alikozana na mwingine katika hali ya mtiririko wa neno la Mungu.
Ndugu James, ni tofauti ndio.
Ni tofauti.
Swali ni hili ambalo ningependa tuweze kulijibu. Umuhimu wa maandiko haya matakatifu ni upi? Ametupa tu wazi, labda kwa haraka ili tuweze kwenda kipengele kingine. Ehe, asante mwalimu.
Umuhimu wa maandiko matakatifu kutuonya.
Jambo la kwanza
Kwanza kabisa.
wala sasa hivi itabidi turudi darasani. Jambo la kwanza na ni msingi ni kufanya nini? Sasa inatufundisha nini mwalimu Jeremiah?
Kwanza linatufundisha kumfahamu Mungu ni nani.
Mm. Mhm.
Linatufundisha tupate taswira kabisa ya tabia ya Mungu na uhusiano wetu na Mungu, na pia na kutuelekeza kufahamu uokovu kupitia kwa Kristo.
Mm. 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 Mm.
Pasipo hili neno hatutaweza kutambua tabia za Mungu ili kuweza kutuhusisha na sisi, kwa sababu tukifundishwa tuwe watu wa utauwa, tuwe na zile tabia ambazo Mungu anazihitaji wanadamu tuwe nazo, itakuwa ni njia nzuri ambayo neno hili limejenga kuwa na ushirika wa karibu na Mungu.
Aha. Mm. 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 Asante. Kwa hivyo neno hili linatufundisha, hilo ndilo jambo la msingi. Sisi ni wanafunzi na neno hili litatufundisha. Na ninajiuliza tu swali, mara nyingi tumekuja kanisani tukafundishwa, leo tuna tabu katika ulimwengu, kwa hivyo hatuje kanisani, tunakaa nyumbani. Hili neno kweli litatufundisha kule nyumbani mwalimu? Litatufundisha sehemu gani lakini?
Asante sana. Unapoangalia katika sheria za Mungu, hicho ni kitabu cha Deuteronomy.
Mm. Mm.
Mwalimu nisaidie, fungu la 6 mstari wa ngapi ule?
Mm. Wa sita, Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 6.
Mstari Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 6.
Mm.
Naomba kama kunayo yule ambaye
Inasema, and these words which I command thee this day shall be in thine heart, and thou shalt teach them diligently unto thy children, and thou shalt talk to them of them when thou sittest in thy house, and when thou walkest by the way, and when thou liest down, and when thou risest up.
Mm. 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 Mm.
Nalipenda sana fungu la 6 linasema, wekeni moyoni.
Mm.
Mtu anapotembea anatembea na moyo wake.
Mhm. Mm.
Hata kama kuna sheria ya nchi ambayo inasema leo tunataka kuangamiza janga ambalo limekuja, hili ambalo tunalipitia la corona.
Mhm. Mm. Mm.
Hatukuacha nyumba zetu kanisani, wala hatukuziacha kazini.
Mhm.
Na kama serikali ilisema tuende nyumbani, tulienda nyumbani na nini?
Mm.
Na nyoyo zetu.
Mm.
Ya ajabu, tulienda nyumbani pamoja na jamii yetu.
Mm.
Sasa neno hili kumbe sio lilikuwa linahubiriwa ama linatajwa katika madhabahu ama hekalu.
Mm. Mhm.
Kumbe linatajwa kila mahali popote pale tuendapo.
Mm.
Kwa hiyo ni wazo zuri sana tuweze kuelewa kama wanafunzi kwamba hili neno linaweza fundishwa na lifundishike mahala popote.
Mhm. Mm. Mm. Asante. Kwa hivyo hata wewe ulioko kule nyumbani, hili neno la Mungu lafaa kwa ajili ya kukufundisha utaishi vipi leo hii. Litakufundisha utakuwa na uhusiano na Mungu wako kwa njia gani. Ninajua kwa sababu ya muda labda tutaenda kwa haraka, hili neno bado lingali lina uwezo wa kutuonya maonyo ambayo yatatusaidia na kutujenga hasa zamani zetu. Ni kweli kwamba neno la Mungu limetuonya hasa dhidi ya vyakula. Ukila vibaya magonjwa yatakupata, na yakishakupata utaaga dunia.
Pia neno hili katika maonyo, ukisoma Ezekieli 33 ukianzia ile aya ya 11 kuendelea, Mungu anasema hafurahii kufa kwa mwenye dhambi, anaomba uweze ukagairi, unaweza ukapona, lakini ukikataa kutubu, bila shaka wewe utakufa na kuangamia milele. Kwa hivyo neno hili ni zuri, lina kazi nzuri ambayo inaweza kujenga kila mmoja wetu katika uso wa dunia. Na najiuliza, huyu Mungu yawezekana anaficha maneno mengine hapa hatuambii. Wewe ukisoma Amosi 3 mstari wa 7 anasemaje?
Amosi 3 mstari wake wa 7.
Inasemaje?
Kwa neno takatifu.
Hawezi tenda neno lote.
Soma mwalimu, soma kwa haraka.
3 mstari wake wa 7 inasema, surely the Lord God will do nothing, but he revealed his secret unto his servants the prophets.
Inasema Kwa hivyo kumbe hakuna kitu ambacho Mungu atafanya katika ulimwengu huu bila ya kuwajulisha watu wake manabii. Kisha manabii kuna mambo watakayoyafanya ili liweze kutujia sisi. Tunahitaji kumtegemea Mungu yeye ili tujue mapenzi yake katika maisha. Sasa nipende tu kuuliza jamani, mchakato wa uvuvio, huyu Roho Mtakatifu aliingiaje? The process of inspiration, aliingiaje na akaruhusu uandishi wa Biblia? Ninajua kwamba walimu mlishasoma kitabu kile cha Timotheo ya pili 3:16, lakini ningependa tuoanishe Mwanzo 3 mstari wa 14 na 15, kisha pia tusome Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 17, ili tuweze kuona huo uvuvio kuna mahali ulipingana au mambo yalikuwa shwari. Kwa haraka walimu, muda unakwenda.
Kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 14 na 15 nasema hivi: Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia nyoka, kwa kuwa umefanya hivyo, umelaaniwa kuliko wanyama wote wa kufugwa na kuliko wanyama wote.
14 na 15 inasema
Kwa tumbo lako utatambaa na kula vumbi siku zote za maisha yako. Nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, kati ya uzao wako na uzao wake. Yeye atakiponda kichwa chako, nawe utamuuma kisigino.
Aha. Pia ukisoma hiyo Revelation 12 verse 17.
Kasema, na joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda kufanya vita dhidi ya wazao waliosalia, wao wazishikao amri 10 za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Sasa ningeomba Mwalimu James uweze kuhamisha aya hizi mbili. Kuna mahali Biblia labda kuna kasoro au tunaonaje udhihirisho wa Roho Mtakatifu?
Tunaposoma ile fungu ambalo tumesoma na Mwanzo 3:14, tunasikia Mungu anaongelesha joka, serpent. Yani huyo ni nani? Unaposikia Ufunuo 12 mstari wake ni wa 9, anasema huyo joka wa zamani ambaye ni Ibilisi, ambaye ni Shetani.
Kweli?
Kumbe yule joka ni Shetani. Mungu alipokuwa anamuongelesha Shetani hapo mwanzo, akawa anampatia mambo kwamba kutakuweko na enmity kati ya Shetani na nani? Na mwanamke, na uzao wa mwanamke, uzao wake na uzao wa mwanamke.
Na uzao.
Hapa tunapoingia katika, kwa sababu tulisema hapa kidogo hapa kidogo, tunapoingia kitabu cha Waefeso 5 mstari wake ni 30 na 32, kuanzia 26 kwenda mpaka 32, unasikia Paulo anasema kwamba naongea juu ya the mystery ambayo ni Kristo na kanisa. Na hapa amelinganisha kwamba mwanamke anafaa amtii nani? Mwanamume, na mwanamume naye anafaa kumpenda mwanamke jinsi vile Yesu alipenda kanisa. Kwa hivyo mwanamke amelinganishwa kama kanisa na Yesu akalinganishwa kama mwanamume.
Kanisa.
Kwa hivyo mwanamke hapa ametumika katika lugha ya kinabii kumaanisha kanisa. Hivyo hivyo katika hiyo Ufunuo 12 mstari wake wa 17 ni kwamba joka, bali shetani Ibilisi akamkasirikia kanisa ambalo linafanya mambo mawili. Kanisa hilo kwa wale wazao waliobaki wa yule mwanamke, kanisa la kwanza ambaye Yesu aliacha duniani, hao watu uzao ama Wasishikao amri 10 za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Hao ndio ambao shetani anafanya nini?
Mhm.
Anawakasirikia. Na kwa kweli hawatashikana uzao ambao wanatunza amri 10 za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu ni enmity ama ni maadui na wazao wa huyo Ibilisi. Asante sana.
Amina. Mwalimu Jeremy?
Kuongezea kile ambacho Mwalimu Ketere amesema, ukiangalia Ufunuo 12 fungu la 17, fungu la 17, yule joka wa zamani.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Zamani, Mwanzo 3:14.
14. Mm.
Kwa hivyo unapoangalia 13, 14 mpaka 15, unapoangalia ule mfuatano na mtiririko wa maneno ya Mungu umetiririka kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo.
Mm. Mhm. Mm. Mpaka mwisho. Mhm.
Yaani ule unafanana.
Mhm.
Ile neno lilitendeka kule mwanzo halitakuwa tofauti na lile liko katika Ufunuo.
Mm. Mm. Mhm.
Yaani tena niongezee, mwandishi aliyeandika kitabu cha Mwanzo si yule mwandishi aliyeandika kitabu cha
Ongezea mwalimu. Eh. Cha Ufunuo. Mhm.
Bali mwandishi huyu alipokuwa anaandika, aliandika maneno haya kabla inapopata miaka mingi sana, na kisha maneno haya yanarudiwa tena na mwandishi karibu wa mwisho kabisa wa Biblia hii.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Biblia haijikosei na haijichanganyi.
Mm. Asante.
Yaani huu ndio utaratibu.
Asante. Yawezekana katika safari hii ya kusoma Biblia tunaweza tukakata tamaa. Mengi yametendeka, watu wamekufa na mateso yamekuwepo. Yawezekana tukakata tamaa, lakini Paulo anatuambieje katika Warumi 15 aya ya 4? Anasemeje? Tuendelee kukata tamaa? Hilo neno litatuambia namna gani? Msomaji soma kwa haraka Warumi 15 aya yake ni ya 4.
15 inasema, for whatsoever things were written aforetime were written for our learning, that we through patience and comfort of the scriptures might have hope.
Inasema Kwa hivyo kumbe Kiswahili kama umepata mwalimu soma 15 aya ya 4.
Nafikiri kwa lugha nzuri sana. Ningependa asome.
Nasema hivi, maana yote yaliyoandikwa yameandikwa kwa ajili ya kutufundisha sisi, ili kutokana na saburi na faraja tupewayo na hayo maandiko matakatifu tupate kuwa na matumaini.
Yote. Sasa watu wengi wamekata tamaa katika dunia hii. Kumbe yale yaliyoandikwa kwa faida ya kina nani? Kwa faida yetu sisi. Na jambo la kwanza ambalo inasema kutufundisha. Ukumbuke kule tulisoma Timotheo wa pili 3, jambo la kwanza maandiko matakatifu inayofanya ni kufanya nini? Na Paulo pia bado anasema. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anawaongoza hawa waandishi, wanaandika mambo ambayo si pingamizi, ili tuweze kupata matumaini. Ndugu mpendwa, matumaini yote yanapatikana kwenye Biblia. Na labda tu niweza kuuliza swali, kuna neno lililoandikwa na kuna neno lililosemwa au kutamkwa, kuna neno lililokaririwa. Sasa neno lililoandikwa hili ni neno lipi? Na mara nyingi ukiangalia Mungu amezungumza na Nabii Musa. Ukisoma Kutoka 34 aya ile ya 7, ya 27, Bwana Mungu anamwambia Musa, andika maneno haya, kwa kuwa mimi nimefanya agano nawe na pamoja na Israeli kwa mujibu wa maneno haya. Sasa ningependa tuweze kuangalia neno la Mungu lililoandikwa. Kwa nini Mungu alisisitiza neno lake liandikwe?
Mwalimu, asante sana kwa hilo neno.
Je, mwalimu, endelea.
Tunapoangalia wakati huu, unapomwambia mtu kitu ni rahisi sana kusahau.
Mm. Mhm. Mm.
Kama mambo ambayo uliambiwa miaka 20 iliyopita, sidhani kama kuna moja ambayo bado unakumbuka.
Mm.
Unapoangalia mara nyingi tuliposoma kuhusu neno hili Biblia kwamba limechapishwa kwa lugha takriban 95% ya lugha za dunia, ama 95% ya watu wa dunia wamepata neno hili.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa kuna wale watu ambao hawakuenda shule na hawakuweza kuelewa.
Mm. Kweli. Mm.
Ni kwamba huyu mtu hatakosa watoto wake ambao wamesoma ama mtu jirani.
Oh. Mm.
Na unapoangalia ni kwamba kama huwezi ukasikia, utasikia kwa hiyo lugha yako ya nyumbani.
Mm. Mm.
Unapofungua redio, neno hilo linahubiriwa.
Mm. Mm.
Unapofungua televisheni, neno hilo tena linahubiriwa kwa lugha yako.
Mm.
Kumaanisha huyo mtu Anaweza akasikia.
Mhm. Mm.
Labda kuna wale ambao hawezi wakasikia na kufanya nini na kusoma.
Mm.
Labda pia tungejibu mambo haya kwamba Biblia pia kuna wale ambao wanaweza tafsiri neno hili kwa lugha ya mikono na wanaweza angalia na wakapata neno hili.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo Mungu anatumia njia zote ili kuhakikisha kwamba neno hili uweze kupata.
Aha. Njia zote. Eh.
Maanake neno hili lazima lihubiriwe kwa dunia kote.
Mm. Sasa mwalimu, ninaomba kuuliza swali, Mwalimu Jeremiah, umuhimu wa kusoma hili neno. Au sasa maana yawezekana yule ambaye hakusoma anaweza kusikiliza, ama kama hasikii kuna ishara ya mkono. Sasa umuhimu wake ni gani?
Umuhimu kwanza ni kutayarisha huyu mtu kujua mara pili wa Yesu Kristo.
Mm. Lakini hajaokoka, anasikiliza tu.
Ndio umuhimu wako kwanza, kwa maana Biblia inasema kuwa hakuna mtu atakuja kusingizia kwa hakusikia neno.
Mhm. Eh.
Kwanza, kitu cha kwanza ni kujua na kusikiza.
Mm.
Umelisikia ndio, hautakuwa na tatizo lolote.
Mm.
Unapolisikia basi la pili ni kulielewa.
Mm.
Ukilielewa ujue linazungumzia nani.
Mm.
Ukijua linazungumzia Mungu ama mtu yote, basi utajua kuna kitu tofauti cha maana katika maisha yako.
Mhm.
Kwa hivyo muhimu sana ni kusikia.
Mm.
Unaona, kusikia hilo neno.
Mhm. Mm.
Na Mungu hawezi akamwacha binadamu yeyote kuwa katika hali ya kutojua. Lazima akupatie ufahamu fulani wa kujua hili neno, maana ndio liko pale kukufundisha.
Mhm. Mwalimu Jeremy, thibitisha mambo haya. Unajua tunasema imeandikwa. Sasa ni kusikia nitasikia vipi?
Ufunuo 1:3 kwa kimombo inasema blessed is he that readeth.
Ehe. Ehe. Revelation 1 verse 3.
Ufunuo 1:3 inasema blessed is he, inaongea individual, inaongea mtu
3. Ehe. Eh. Ehe. Ni yeye amebarikiwa. Mm.
that readeth, ambaye anasoma, na yule pia ambaye anafanya nini, anasikia neno hili.
Ehe. Eh, amebarikiwa.
Maana and keep those things which are written therein.
Oh.
For the time is amebarikiwa.
Kwa hivyo kumbe kuna kusoma na kuna kusikia. Sasa ukishasoma na kusikia na kuyashika, wewe umebarikiwa.
Na kuna ya
Na kushika haya mambo. Na mwalimu, sasa nikishasoma na kuyashika faida yake nini? Hebu nisomee Warumi 10:17.
Warumi 10:17. Naomba niweze kusoma kutoka kwa Biblia yako.
Nitakuazima, lakini ukumbuke unahitaji Biblia yako kwa leo, unaweza kusoma hiyo
Asante sana. Kwa kitabu cha
Warumi 10:17, faida ya kusikiliza ile neno la Mungu ambalo lilishaandikwa.
Biblia inasema hivi, Warumi 17, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Si maneno ya watu wengine. Neno la Kristo.
Swali vizuri. Naomba niongezee pale,
Ongezea mwalimu.
limefundishwa, umelisikia.
Mhm. Mm.
Kuna swali lile ambalo ulilouliza, kisha liweze kujenga imani
Mm. Mhm.
imani.
yako.
Mm. Asante.
Na unajua ni
Asante sana kwa Biblia yangu.
Endelea.
vigumu sana
Mhm.
kumfurahisha Mungu bila imani.
Mm. Mm.
Biblia ilisema hiyo. Kwa hivyo chenye mwalimu wangu Moses amesema ni kweli kwamba hiyo inajenga imani.
Mhm. Mm. Imani.
Pasipo hiyo imani huwezi kumfurahisha mwenye alileta hili neno.
Mhm. Asante. Kwa hiyo hili neno lililoandikwa, Mungu ameweka maelekezo yake na ufunuo wake katika maandishi. Ningependa tuweze kuangalia the parallel between Christ and Scripture, yaani ule mlinganisho kati ya Kristo na maandiko. Kristo amelinganishwa vipi pamoja na maandiko? Mwalimu James, labda kwa dakika moja.
Tunapoenda kitabu cha ule mpendo wa Kristo ambaye anaitwa Yohana.
Mm-hmm. Aha.
Yohana 1:1 anasema, in the beginning was the Word, the Word was with God, and the Word was God.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
The same was in the beginning with God. Na unaposoma mstari wa 14 ikasema sasa hilo neno likafanyika mwili na likakaa pamoja nasi.
Mm. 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 Ehe.
Na ikasema kwamba and we beheld his glory, and the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth.
Mm. Mm.
Neno lilipofanyika mwili likakaa ndani mwetu, ulipokuwa mwili akawa ni Yesu Kristo.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Unapoangalia kwamba Yesu Kristo alihisi njaa, Yesu Kristo akawa ana udhaifu kama mwanadamu wote.
Mhm. Mm.
Neno hili pia Lilitoka mbinguni likaingia kupitia Roho Mtakatifu kwa wanadamu, wanadamu ambao wamedhoofika, hao pia wakaandika.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Yesu pia kupitia huyo Roho Mtakatifu alitoka mbinguni kupitia mwanamke ambaye ni mwanadamu Maria, akazaliwa, akawa na mwili wa kudhoofika kama vile wale wengine walikuwa wameshikilia neno hili wakiandika.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Unapoangalia, nimelinganisha kusema kwamba neno hili ambalo ni neno la Mungu ni Yesu Kristo.
Mm.
Na unapoangalia maandiko haya matakatifu tunajua kwamba unasikia vile Yesu alisema.
Mm.
Nafikiri hebu tusome kitabu cha Yohana.
Kwa haraka tuna dakika 8 hivi.
Asante, wacha tu niseme tu kwa
Sema kwa muhtasari.
Yesu akasema kwamba
Mm.
when you shall understand these scriptures it will set you free.
Mm.
Maana yake inaongea neno lake ni la kweli.
Mm.
Na Yesu akasema pia kwamba ninyi ambao mnatafuta na kupekuapekua neno hili, ni kwamba mnapokuwa mkitafuta nini?
Mm. Mm. Mm.
Eternal life.
Mm.
Na ni kwamba Yesu akasema haya haya maneno ndiyo ambayo yanaongea juu ya nani?
Mm. Yanayonishuhudia mimi.
Yanaishuhudia juu ya nani? Juu yake. Na hii ndio ushuhuda wa Yesu Kristo.
Mm.
Asante sana.
Asante. Asante. Kwa haraka maana muda huo unakwenda. Ningependa tu labda niulize Mwalimu Jeremy. Hapa tumezungumzia Yesu alivyosema Mwalimu Keter. Yesu katika maandiko, yeye alikuja katika mwili. Sasa ningeomba kwa muhtasari zungumzie Yesu katika maandiko, neno lililoandikwa, Yesu kama neno la Mungu.
Ukiangalia Yesu kama neno la Mungu na kupeleka katika kitabu hicho cha Yohana, Yohana 1:1-1 hadi 3.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Aliyoisoma mwalimu tayari
Hebu nisoma.
ameshasoma 1:1 hadi 3.
Ningependa nisome.
Nitasaidia kusoma.
Soma mwalimu kwa haraka.
Moja moja nasema, hapo mwanzo neno alikuweko, naye alikuwa na Mungu, naye alikuwa Mungu.
Mm. Mhm. Mhm.
Yaani hili neno ambayo Yesu kuwa kama neno, Yesu alikuwa Mungu na alikuja akawa neno, ambapo nalisoma ili tuweze kupata wokovu kupitia kwa ili neno.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Katika unapoangalia ule mfanano wa Kristo na neno, kwanza alitoka kwa Mungu ambaye ni
Mm.
Baba.
Baba original kule mbinguni, na alipokuja hapa anaitwa neno, na yeye ndiye alikuwa neno kwanza na akawa ndio neno.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hili neno tunapolisoma linatupeleka moja kwa moja, unajua karakta ya Mungu kupitia kwa Biblia, ndio inatuonyesha tabia kabisa ya Mungu ambaye ni Yesu Kristo.
Mm. Ya, asante. Bado ningali tu pale Mwalimu Keter kwa sababu bado tunaendelea ndio, lakini sijapata ile swali kama limejibika sawa. Yesu kama neno lililoandikwa, labda tu nikusaidie kwa haraka Mwalimu Keter.
Tunapokuwa Mwanzo, Yesu anatambulika kama mwenye kuumba, muumbaji.
Mm, mhm.
Tunapoenda, yeye ndiye ambaye alikuwa fimbo ambaye aliongoza Wanaisraeli kutoka Misri.
Kweli.
Tunapoenda alikutana na Musa ana kwa ana, akakutana na Abrahamu.
Eh, eh, mm,
Ile neno ndipo tunapata pia wakati Lutu alitolewa kule Sodoma.
mm,
Na unapoangalia, unapofika kitabu cha Danieli, anaonekana kwamba yeye ndiye Mesaya ambaye alitabiriwa kwamba atazaliwa kupitia mwili.
mm, mm, mhm, mm,
Na unapoangalia katika kitabu hicho pia anatambulika kwamba yeye pia ndiye ambaye atakuwa kuhani mkuu mbinguni.
mm. Asante.
Unapoteremka unapata Mathayo anazaliwa.
Eh, mm,
Unapoenda Luka unapata pia anatembea, anafanya miujiza, yeye amefanyika mwili.
mm,
Unapoteremka, unapofika kitabu cha Ufunuo, yeye anasimama kama mwokozi wa mwanadamu.
mm. Asante. Mwalimu Moses, Yesu kama neno lililoandikwa, wameeleza walimu leo wameenda sana kule, lakini naomba tulete mtazamaji na msikilizaji. Yesu kama neno lililoandikwa, ukisoma Yohana 14 aya ya 6 kisha usome Yohana 17:17. Hii ni aya ambayo tulisoma juma lililopita, lakini pia inamdhihirisha Yesu kama neno lililoandikwa. Soma
Yohana 14 aya ya 6 nasema hivi, Yesu akamjibu, mimi sasa huyu ni Yesu anamjibu, mimi ni njia na ukweli na uhai, hakuna awezaye kwenda kwa Baba Ila kwa kupitia kwangu.
aya ya 6. Akamwambia Soma 17:17 uunganishe.
17:17
Inasema watakase.
Kwa neno hili, neno hili ni
Waweke wakfu katika ukweli, neno lako ni ukweli.
Ehe. Kwa hiyo tunaendelea mwalimu.
Niongeze.
Ongezea.
Naweza kuchangia hivi. Historia hii ambayo Mwalimu Jones ametupatia, Yesu alikuwepo kuanzia uumbaji. Sasa imekuwa Yesu amezaliwa na anajizungumzia yeye mwenyewe. Yawezekanaje awe neno na ila hali yeye mwenyewe anajizungumzia yeye mwenyewe? Sasa hapo taswira ambayo tunataka kuiona ni hii. Yesu pia aliishi duniani kwa muda fulani, na huo muda alipoishi duniani maneno yake yalikuwa yanaandikwa na mitume wake, na kule aliporudilia mwili wake wa kimungu, maneno haya haya hayakukomea pale, bali yaliendelea kuandikwa. Kwa hivyo nataka kusema hivi, Biblia hii inapozungumziwa inazungumziwa kama Biblia yenyewe. Kumbe Biblia yote nzima kuna sasa Yesu. Sasa Biblia inapotembea, inapofika mahali, Yesu aishi hapa, bali Yesu alikuwepo kuanzia mwanzo na hapo hadi mwisho. Kwa hivyo Biblia hii yote inapotufunulia huyu Yesu Kristo na inamzungumzia yeye mwenyewe na Yesu mwenyewe anajizungumzia yeye mwenyewe, hivyo ni kumaanisha hivi, Yesu Kristo yule ambaye alikuwa na ufahamu kuanzia mwanzo hadi mwisho, bado ni huyu huyu anayejizungumzia mwenyewe.
Asante. Kumalizia sehemu hiyo ni swali tu Mwalimu Jeremy, maana leo ninaomba tu kuuliza maswali haya yatakayotujenga kidogo kabla ya uongozi. Swali ni tunapolinganisha Kristo na neno, tunamlinganisha Kristo na nini? Na neno. Sasa maana tumeelezea sana Kristo na neno lililoandikwa. Kristo aliishi kwa wakati fulani, kwa muda fulani, na tunaambiwa kwamba hali mahususi, hakuondoa umungu wake. Biblia pia iliandikwa kwa wakati fulani, iliandikiwa watu fulani kwa wakati huo, lakini baada ya Yesu Kristo kuondoka akawa sasa anaishi milele. Neno hili vivyo hivyo lipo hata leo hii na ndilo linalotuonyesha. Swali, kama tunavyomwabudu huyu Yesu Kristo, tunaweza kuabudu Biblia? Maana ndilo neno.
Aha.
Tuna dakika 2.
Neno kwanza, Biblia imeandikwa kwanza, neno ni Kristo. Ningependa kuongezea hapo mwanzo alipokuwa akiongea, alikuwa anaongea na manabii wanaandika yale maneno yalitoka kwake, naona, na alipotoka yakaandikwa. Mwenyewe alipokuja, alikuja neno kudhihirisha na kukamilisha yote ambayo yalikuwa yameandikwa katika Biblia. Naona. Sasa tunapoangalia yale tunayosoma hapa kutoka Biblia yanatupatia mwongozo wa kumwabudu Kristo ambaye ni neno.
Amina, amina. Sasa kumalizia kipindi hiki kwa dakika moja moja, ningeomba tu kuwapa nafasi. Tunaweza kuielewa Biblia katika imani. Ukisoma Waebrania 11 kuanzia 3 uende 6. Sasa ningependa mwalimu, kila mmoja nafasi yako, maneno yako ya kumalizia. Je, tunaweza kuielewa Biblia katika imani? Mwalimu James?
Asante sana mwalimu. Unaposoma kwamba Waebrania 11 mstari wake ni wa 3, unapata kwamba na mstari wake ni wa 6. Paulo anasema kwamba ni vigumu sana it is very hard to please God without faith. Kwamba hakuna chochote ambacho utafanya bila imani kwake. Maanake hiyo ndiyo chanzo cha kuweza kuelewa neno hili. Maanake narudia ile story yako ile nilitoa. Baba amemtuma kijana. Kwa vizuri sana, swali nzuri sana. Na ametuma na maagizo. Maagizo ndiyo neno ambayo baba amempatia nini? Kijana.
Kijana.
Sasa kijana ataenda kuabudu hiyo maneno aliambiwa ama anaabudu baba? Maanake baba amemwambia unafaa kuabudu. Unaona? Kwa hivyo hatuwezi tukainamia neno hili kwa kuiabudu. Neno hili Linatuongoza kwa yule mwenye tunamwabudu.
Mm.
Unaposoma Ufunuo 19 mstari wake wa kwanza, unasikia Yohana alipoanguka chini kujaribu kumsujudu yule malaika ambaye ni Gabriel, akaambiwa usifanye hivyo.
Mm. Mhm.
Akaambiwa mwenye unafaa kumsujudu ni nani?
Ni Mungu.
Mungu.
Asante. Mwalimu Moses,
Asante sana. Niweze kulisoma hilo fungu lote.
soma kwa haraka maana hatuna muda.
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana kila mtu anayemwendea Mungu ni lazima aamini kwamba Mungu yuko na kwamba huwatuza wale wanaomtafuta.
Aha. Mm. Mm. Mhm.
Nikiunganisha pamoja na Waibrania 4, Waibrania 4 mstari wa ngapi?
Mm. 12.
12.
Ehe.
4:12 nasema hivi: neno la Mungu ni hai na lina nguvu, ni kali kuliko upanga wenye makali kuwili, ukata kabisa mpaka mahali ambapo moyo na roho hukutana, mpaka pale vikutanapo viungo vya mwili na mafuta.
Inasema? Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa ufupi ni hivi,
Mhm. Mm.
neno la Mungu litakujia wewe uweze kulielewa unapojenga imani yako ya kwamba Mungu atakuzungumzia.
Mm. Mm.
Unapolisoma neno la Mungu ili upate majibu ambayo unayoyataka wewe mwenyewe, huenda ikawa utapotoka.
Mm.
Na maandiko haya kweli unapoyaangalia yameandikwa, na kuna maneno haswa yamenakiliwa pale.
Mhm. Mm.
Wewe kama msomaji na akili zetu na elimu yetu, tunapoyasoma tunaweza yaona kwa nini Mungu aliruhusu haya yakatendeka na yakaandikwa, lakini yaliandikwa huko kusudi sisi tunapoyasoma na tuwe tumejenga imani kwake, basi maandiko haya yatatuzungumzia na zaidi na zaidi.
Mm. Mm. Amina. Neno la mwisho Mwalimu Jeremy.
Tunaposoma katika kitabu cha Waebrania 11 fungu la kwanza, nisome mwalimu, 11 fungu la kwanza.
Mm. Mhm. Nitasoma, inasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ndiyo kabisa, pasipo imani hautakuwa na matarajio wala matumaini.
Mm. Mm.
Neno hili tunapolisoma linatupatia matumaini. Ipo siku tutamwona Kristo akirejea. Ipo siku tutakaa mahali ambapo hakutakuwa na shida yoyote, tutaishi milele pasipo na imani.
Mm. Mhm.
Maana wale wazee wote wa imani na waandishi wote waliandika haya maandiko walikuwa na imani, walitumia kipengee cha imani kuandika, wakitumainia kuwa hili neno litafikia vizazi vyote na sisi tutapata hili neno.
Mm. Mm.
Nasi tunajua tuna imani kuwa hata vizazi vile vinavyokuja vitapokea hili neno.
Mm. Mm.
Basi imani ni mwongozo wa kipekee wa kuweza kutuongoza, kutufunulia maneno makuu ya Mungu ambaye ametuandalia katika maisha yetu.
Amina. Kwa hivyo ndugu mpenzi, umepata kusafiri nasi katika mafundisho haya, umegundua kwamba chimbuko na asili ya Biblia ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, na anasema kwamba ametoa hili neno akawapa wanadamu ujuzi na uwezo wa kufahamu njia ya wokovu. Maandiko matakatifu ni ufunuo wenye uwezo wa juu kabisa, wenye mamlaka ambao hauwezi ukabadilika. Maandiko haya matakatifu yana kumbukumbu ya kuaminika ya matendo makuu ya Mwenyezi Mungu. Naomba Mungu akubariki unapoanza sasa kuendelea na kitabu hiki ambacho ni neno la Mungu, Biblia Takatifu, ambayo itatuongoza siku baada ya nyingine. Mungu awabariki. Mwalimu Jeremy, unaweza kufunga kwa ombi.
Tuombe. Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu unavyotupenda. Tunakushukuru kwa sababu ulidhihirisha tabia yako kutoka mwanzo hadi Ufunuo, tukakufahamu wewe ni mkombozi wetu. Tunakushukuru kwa sababu ya neno ulilotuletea sisi iliyo mwongozo na kutufundisha kwa kila njia na kujua tabia yako ni ipi katika maisha yetu. Hivi sasa twaja mikononi mwako tukijua kwa mtazamaji atakayekuwa akisikiliza mafundisho haya yatamfaa ili kuweza kujua neno la Mungu na tafsiri yake. Baba wa mbingu pamoja nasi hadi tena kipindi kitakachokuwa kikija, tunakuomba uwe pamoja nasi, maana katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu.
Amina. Asante. Mungu awabariki mno.